A'udhu billahi samiul alim min al-la'ini shaitanir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ashabihi al-mayamin. Allahumma salli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu wasikilizaji, assalamu alaikum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema aliyotupatia katika maisha haya na bilkhusus neema ya wakati ambao tunao, napenda niwashukuru wasimamizi wa Jumuiya ya Mahdi Muslim Community na bilkhusus ndugu yangu Sheikh Suleimani Chitala kwa kunipatia fursa hii ili tuweze kuelimishana katika yale ambayo yapaswa sisi kama Waislamu kujielimisha na kuyatambua katika maisha yetu ya hapa duniani. Nawakaribisha ndugu na dada wasikilizaji katika darasa hili la leo ambalo ni darasa muhimu kwetu kama Waislamu kuweza kulikimbilia na kujiondolea nuksani ambazo tunazo katika yanayopasa kujua katika dini yetu ya Kiislamu. Napenda niwajulishe tu kuwa ni kweli maisha tunayoishi ya duniani ni maisha ambayo yamejaa changamoto. Kuna challenges nyingi, na haswa challenge ambayo tunayo kwa wakati huu ni kuwa kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza na ni mambo mengi ambayo kila mmoja anataka kuyashughulikia katika maisha yake. Na tukiangalia muda ambao tunao huenda tukauona kuwa ni mchache. Kwa hivyo basi inakuwa ni vigumu kujua ni swala gani au jambo gani ambalo nitafaa kila mmoja kulishughulikia na ni jambo gani ambalo ataweza kulitenga kwa sababu mbalimbali. Kwa kuelimishana kutokana na taalimu au mafunzo ambayo tunatoa kutoka kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlulbeiti zake, wametufundisha kuwa yafaa Muislamu maadamu anaishi maisha haya ya dunia, na bilkhusus tunapokumbwa na changamoto za leo, yafaa kila mmoja kugawa muda wake kwa sehemu nne. Sehemu ya kwanza, yafaa Muislamu kuipatia muda wa kushughulikia mambo yanayohusiana na uhusiano wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada, katika kusoma Qurani na kila linalohusisha kumkurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili katika maisha yetu, yafaa tushughulikie masala ya kijamii na kujipumzisha nafsi zetu, kwa sababu maisha haya duniani tunatambua kuwa tuko mbioni na hatuna budi kujitengea wakati katika nyakati zetu, tuwe na muda wa kukutana na jamii zetu, marafiki zetu na muda wa kuweza kujipumzisha. Na bila kusahau kuwa ni muhimu kwetu kuweza kutenga katika muda wetu muda wa kushughulikia kutafuta mahitaji yetu ya kila siku ambayo ni riziki, kwani sisi kama binadamu tumeumbwa kuishi katika dunia hii. Tunapokuwa katika hali ya kujiandaa tutengeneza akhera yetu, na hatuwezi tukasahau dunia yetu.
Hivyo basi hakuna budi kushughulikia kutafuta riziki. Na sehemu ya mwisho ni muhimu pia kwetu kutenga muda kuweza kushughulikia swala la kujiongezea elimu. Kutafuta elimu ni jambo muhimu katika maisha yetu sisi kama Waislamu, jambo ambalo halina age limits wala space limits wala source limits wala gender limits. Kama vile tunavyotoa talkhis kutokana na hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa elimu itatafutwa kuanzia unapozaliwa hadi siku yako ya mwisho kuishi duniani utakapotiwa kaburini. Haina age limits. Elimu haina space limits. Waweza kutafuta elimu kutoka sehemu ambayo umezaliwa unaishi, waweza kusafiri masafa mbali kwa ajili ya kutafuta elimu. Muhimu iwe ni elimu ya kufaidisha wewe na ndugu yako duniani pamoja na akhira. Pia elimu haina source limits. Huwezi ukasema kuwa elimu yangu nitaipata kutokana na mtu huyu na yule, na wala sitaweza kupata kutokana na yule mwingine au kitu fulani. Elimu, hekima ni katika mambo muhimu kwetu sisi Waislamu, tunaipata na tunachukua mahala popote, hata kama itakuwa kutokana na visivyo kuwa viumbe vya akili kama wanyama na haluma jarra na vinginevyo. Elimu pia haina gender limits. Uislamu ni katika dini imesisitiza ikisema kuwa kutafuta elimu ni faridha ala kulli muslimin wa muslima. Kutafuta elimu ni jambo la faridha, la lazima kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike, ni lazima atafute elimu. Hata hivyo, tunatambua vizuri kuwa elimu yenyewe imepewa umuhimu kulingana na dharura ya wakati. Elimu ziko sambuli nyingi za elimu na zote tunazihitajia katika maisha yetu, lakini ukifuata baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata kuwa amepatia baadhi ya sambuli za elimu priority, umuhimu zaidi juu ya sambuli zingine. Kuna nyanja nyingi za elimu. Kuna elimu za kiufundi, kuna elimu za kisayansi, kuna elimu sambuli mbalimbali na elimu ya dini. Na hata katika elimu ya dini pia utapata kuna ikhtisasat, kuna specializations mbalimbali. Kuna elimu ya dini inayohusiana na tarikhi, kuna elimu ya dini inayohusiana na aqida, kuna elimu ya dini inayohusiana na masala ya fiqh. Tukiangalia katika hadithi ambazo nimeweza kuzipitia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, amezungumzia ikhtisas katika elimu ya kidini ambayo ina muhimu mkubwa kwetu sisi kama binadamu, bila kusahau kuwa na elimu zinginezo ambazo zinatusaidia kuboresha hali yetu ya maisha ya kidunia pia zimeelezewa, lakini elimu ya kidini imepewa fadhila, imepewa umuhimu kwa sababu ya utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiangalia elimu ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam ameizungumzia ufadhila wake katika hadithi inayosema afdalul ibada alfiqhu wa afdalu dini alwar'u, kuwa Ibada iliyo bora zaidi ni alfiqhu, na dini iliyo bora zaidi ni alwarau, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu na dada zangu wasikilizaji, tukiangalia hadithi hii kisha tuangalie hadithi ya pili iliyopokewa kutoka kwa mjukuu wa Mtume Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, anayesema
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
la khairan fi man la yatafaqahu min ashabina, kuwa hamna khairi yeyote kwa yule ambaye hatafaka, hajielimishi katika elimu ya kifiqhi miongoni mwa wafuasi wetu. Utapata kuwa elimu ya kifiqhi ndiyo elimu baina ya elimu za kidini na baina ya elimu zote ambayo imepewa umuhimu mkubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni elimu inayomwekea binadamu njia ya kuweza kuishi na kupata faida kubwa na kufaulu katika maisha haya ya dunia ambayo ni maisha mafupi, na pia maisha ya akhira ambayo ndiyo makusudio yetu sisi binadamu kwa ajili ya kuwa hapa duniani. Ndugu zangu, dada zangu wasikilizaji, napenda tusipoteze muda kuingia kiundani katika mada ya utangulizi. Naomba niende moja kwa moja kuzungumzia levels za atafaquh fi din, au zile daraja zinazohusiana na watu kujielimisha elimu ya fiqhi ya dini. Ni kweli kiakili na kidini kuwa haiwezekani kwa wote wanaotokana na jamii moja kuweza kulishughulikia swala hili la kutafuta elimu ya kidini. Kama vile nimeashiria hapo mwanzo, nimesema kuwa jamii inahitajia ikhtisasati mbalimbali. Jamii inahitajia tuwe na madaktari wa kiwiliwili, inahitajia watu ambao watasomea taaluma ya sheria law, inahitajia watu ambao wataenda wasomee taaluma ya fundi mbalimbali, na hivyo basi inahitajia watu kujitolelea kwenda kusomea masomo ya elimu ya dini na bilkhusus elimu ya fiqh. Kwa hivyo ikiwa haiwezekani sisi wote kutoka jamii moja kwenda kulishughulikia swala hili la kujifundisha kupata elimu ya kifiqhi, basi inatosha moja au wawili kutoka kwa kila jamii waweze kulishughulikia swala hili, na pindi wakirudi nyumbani, wakirudi katika jamii, wataweza kuwafaidisha jamii katika nyanja hiyo ya elimu, kwani jamii inahitajia madaktari kwa ajili ya kutibu, inahitajia malawyers kwa ajili ya kushughulikia masala ya kiserikali, inahitajia watu katika taaluma mbalimbali, na hivyo pia wanahitajia watu ambao wamesomea elimu ya kidini ili waweze kuwasaidia katika masala yanayohusiana na sheria ya dini ya Kiislamu. Katika Qurani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka hili swala la kutafuta elimu, tafaqahu fi din, kuwa ni wajib alkifaya. Kuna daraja mbili za wajibu hii. Daraja ya kwanza ni ile level ya kila mmoja ambaye ni Muislamu kuweza kujifundisha kujua masala ya halali na haramu na vipi ataweza kutengeneza uhusiano wake baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni wajibu, ni lazima kwa kila Muislamu. Level ya pili ambayo nimewekwa ni wajibu kifaya, ama inaitwa kwa kimombo collective obligation, ni level ambayo inahitajia kikundi au mmoja au wawili kutoka katika jamii kwenda kujielimisha na kujiongezea elimu ili waweze kusaidia jamii katika mambo yanayohusiana na fiqh. Ijtihad ambayo ni kalima au ni neno la Kiarabu linalomaanisha kutia juhudi, kuweka bidii, kufikia kiwango cha kuweza kutoa ahkam au fatwa za kidini kutokana na sources ambazo zinakubalika kidini, Qurani, Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na sources zinginezo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ni swala ambalo limewekwa wajib kifaya, collective obligation. Atakapojitokeza mmoja akasoma akafikia kiwango cha kuwa na uwezo wa kufanya istinbat, kuderive ama kutoa hizi fatwa kutokana na hizi legal sources, basi tunasema kuwa mtu huyu amefika kiwango cha ijtihadi au anaitwa ni mujtahid. Wengineo ambao hawatakuwa na fursa kuweza kufikia marhala hii, kufikia level hii ya taaluma ya kifiqhi, basi hawana budi kuwa ima ni muqallid au ni muhtat. Napenda nizungumzie, nielezee kwa ufupi maana ya hizi terminology mbili za kifiqhi. Kuwa muqallid au kufanya kitendo cha taklid ni ile hali ya kutenda matendo yako ya kidini kwa mujibu ya fatwa ya yule mujtahid au yule faqihi ambaye umemuchagua kuwa ndiye atakuwa reference wako katika masala ya kidini. Basi tunakuita wewe ni muqallid, na kitendo unachokifanya tunasema unafanya taklidi, unamfuata yule mujtahid katika fatwa zake unapokuwa unatekeleza wajibu wako wa kidini kwa kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, muhtat au ihtiyat ni ile hali ya kuweza kuangalia baina ya zile fatwa au rai za mujtahidin na ukaweza kufanya ibada zako kwa mujibu wa kuzifuata zote ili uhakikishe kuwa ibada yako imeenda namna inavyotakikana kufanywa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo sana sana huwa sio rahisi kwa wengi. Kwa hivyo inatahayan, inabaki kwetu kuwa ikiwa kuna mujtahidi mmoja wawili katika jamii au umma, basi wengi wetu hatuna budi kuwa ni wenye kufuata au kuwa ni muqallidin. Mazungumzo yangu yataangazia pakubwa kuhusu taklid ambayo ndiyo muhimu zaidi tunapozungumzia masala ya kifiqhi, kabla ya kwenda kuangalia masala ya utahara, masala ya kuswali, kufunga na mambo mengineyo. Kwa hivyo katika yale ambayo tutasoma, Mwenyezi Mungu akitujalia, inshallah tutaangalia tujue maana ya taklidi ni nini, tujue ni wakati gani taklidi inakuwa wajibu au tunalazimika kufanya zoezi hili la taklid. Tutazungumzia vipi itakuwa ikiwa mtu ambaye sio mujtahidi wala muhtat atakapofanya vitendo vyake vya kidini bila kufanya taklidi, na tutazungumzia masharti yanayohitajika katika yule mujtahid au yule marja ambaye tutamchagua kuwa ndiyo mwenye kufuatwa katika mambo ya kifatwa. Pia tutazungumzia swala la al-udul fi taqlidi, wakati ambapo mtu anataka amwache huyu mujtahidi aanze kufuata mujtahidi mwingine, vipi itakuwa? Na pia tutakuwa na mazungumzo kuhusiana na itakapopatikana shaka katika hali ya kufanya taklidi, kuwa je, kutokana na kufuata kwangu mujtahidi huyu, je, vitendo vyangu nilivyovifanya viko sawa ama havipo sawa? Hizi ni sehemu ambazo nitapenda tuzizungumzie kwa urefu na iwe ndio tutakuwa tumenufaika kutokana na darsa zetu za somo hili la fiqh. Nawashukuru sana watazamaji wapendwa, nikiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa atatupatia fursa wakati mwingineo tuweze kuendeleza somo hili na liwe ni manufaa kwetu katika dunia pamoja na akhira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wa salamun alal mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa